Hope uko fresh, karibu tena kwenye Washa Data hapa Lokoma TV. Mimi naitwa The Perfect KM Sela makini ilivyopangwa ndio ilivyokuwa, and always mimi niko hapa nikushushia yale ma story ambayo usiofahamu pengine hujakutana nayo sehemu yoyote. Yeah, man. Sasa miongoni mwa story ambazo nimekusogezea hii leo ni story ambayo inamhusu Mrisho Mpoto. Ni moja kati ya waigizaji wa wanamuziki pia wanaofanya vizuri sana na wanawakilisha vizuri sana kutokana na sanaa yao wanayoifanya ni ya tofauti na design fulani imebase sana kwenye asili. Sasa kitu ambacho cha kushangaza ni hichi alichoenda kuzungumzia Mrisho Mpoto, kwa yeye kila kitu ambacho tunakiona kwake na yeye mwenyewe tukimuona Mrisho Mpoto, kila kitu ambacho kinatengenezwa kutoka kwa Mrisho Mpoto basi kinatoka kwa mke wake. Alifunguka hayo yote kupitia interview ambayo tuliweza kufanya naye wana Washa Data. Aliweza kusimulia kwamba kila kitu kinajengwa na mke wake. Hii imetushangaza kidogo na mimi pia ilinishangaza, kwa nini kwa hivyo na inakuwaje inakuwa hivyo. Aliweza kufunguka kila kitu kupitia hii interview ambayo unaenda kuicheki hapo sasa hivi mwana wa Shadata. Cheki kwanza hii interview ambayo tulipiga na Mrisho Mpoto, akafunguka kila kitu kuhusiana yeye na kusaidiwa kila kitu na kutengenezwa na mke wake. Huyu hapa Mrisho Mpoto.
Mimi kiongozi wa familia yangu ni mke wangu.
Hii ni exclusive.
Yeah, mke wangu. Ndio maana mke wangu mimi anacheza very low profile. Ndio maana mke wangu watu wengi hawamjui. Mke wangu mimi ndio guideline ya maisha yangu. Na hata uchaguzi wa maneno na wajibu. Hizi guideline, ukiona swali nalikwepa lazima nirudi kwa mke wangu nikaombe ushauri kwamba hili swali limekuwa likijitokeza mara kwa mara, nilijibu vipi? Kwa hiyo mimi naongozwa na mke wangu. Mimi unavyoniona hapa leo, ndani ya ndoa na miaka 25 ndani ya ndoa, acha uchumba na urafiki, kwenye ndoa kabisa, tumekaa kwenye ndoa 25 years. Kwa hiyo kwa mke wangu huyo huyo mmoja na ndo ambaye kiongozi wangu. Kwa hiyo mimi namwamini sana mwanamke. Mwanamke kiongozi. Bila mke wangu, bila Mariamu Ali, popote ulipo mke wangu Raazizi, kidani cha uba ulioshonwa kwa hoba, nyongo mkaliaini, na kuelezea bayana kinagaubaga wazi wazi bila kificho mbele ya kadamnasi, umardadi na uzuri na uongozi wako, na waeleza umma kwamba bila wewe hakuna mimi kabisa.
I hope hapo utakuwa umemsikia Mrisho Mpoto akiwa anaelezea kwamba yeye kila kitu anatengenezwa na yeye, jinsi alivyo anatengenezwa na mke wake. Ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi. Kwa nini imekuwa hivyo? Ni kitu gani ambacho kimesababisha mpaka Mrisho Mpoto leo aweke wazi kuwa yeye ambaye tunamuona pale ni mke wake ndo anamtengeneza? I hope utakuwa umeenjoy, na mimi nipo hapa kusogezea zile story ambazo hauwezi kuzipata sehemu yoyote, ila ni kwenye Washa Data hapa Lokoma TV. Kama bado hujasubscribe, fanya subscribe hapo, turn notification ili wa kwanza kupata kila update zote. Mimi ni Perfect KM Sela makini, ilivyopangwa ndio ilivyokuwa. Tukutane next time. Bye bye.